بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443, kuna masala napendelea niyazungumze kwa sababu swali hili limekariri sana, haswa kwa kuwa tumekaribia kuingia katika ibada ya hija. Utapata wengi katika akina mama wanawake wanaokwenda kufanya ibada ya haji huuliza sana suali kuwa je, mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi atafanya vipi ibada yake, kusudia ya haji au ya umra? Wanawavyuoni wamelizungumza hili suala kulitaja kuwa idha marrat alhaid bilmiqat wa hiya turidu alhajj fa innaha tuhrimu min almiqat thumma idha atat makkah fa innaha taf'alu jami'a af'ali alhajj غير الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة فإنها تؤخرهما حتى تطهر. Mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi akipita katika miqat, ambao ndio sehemu wanapoanza watu ibada zao za haji na umra, naye ana makusudio ya kwenda kufanya ibada ya haji, basi atahirimia katika miqat, kwa ataingia katika ibada yake. Kwa mfano ni umra, atasema labbaika umra, kama ni haji labbaika hajja. Kisha anapoingia Maka atafanya vitendo vyote vinavyofanywa katika haji, isipokuwa hata tufu katika al-Kaaba wala kufanya sa'i baina Safa na Marwa, bali vitendo hivi atavichelewesha mpaka atakapotahirika. Atakapotahirika atavifanya. وهكذا تفعل من أتاها الحيض بعد الإحرام وقبل الطواف. Na hivi hivi atafanya mwanamke ambaye imemjia ada yake baada ya kuhirimia, bimaana amefika miqat akahirimia akiwa katika tahara yake, akiingia akifika Makka kwa mfano, kabla ya kufanya tawaf na sa'i ikamjia ada yake, basi huyu pia atafanya kila anachokifanya mwanamke aliye katika haji au Muislamu aliye katika haji, isipokuwa hata tufu wala kufanya sa'i mpaka atakapotahirika. Amma man hadat ba'da at-tawaf fa innaha tas'a baina as-safa wal marwa walau kanat haidan. Ama ikitokea kwa mfano mwanamke tayari ashafanya tawaf, imana ameingia akiwa tahara, akafanya tawaf yake akiwa tahara, akimaliza kutufu mara saba katika al-Kaaba, mara ikamjia ada yake ya mwezi. Katika hali kama hii sheria yamruhusu kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, sababu hapa hakuna sharti la nini, la tahara. Nafikiri hizi hali zaeleweka. Tumeeleza hali ya kwanza, amefika katika miqat akiwa katika ada yake ya mwezi, huyu ataingia katika ihram na atafanya kila kitendo anachokifanya aliye katika haji. Bimaana siku ya tarwiya atakwenda Mina, siku ya tisa atakwenda Arafa, atakwenda Muzdalifa usiku wa kuamkia Idi, atatupa vijiwe yaumun nahri, atachinja, yale yote yanayofanywa na mtu akiwa katika haji atayafanya yote, isipokuwa tawaf na sa'i hatafanya. Hali ya pili, ameingia akiwa katika hali ya tahara, akahirimia, kabla ya kutufu ikamjia ada yake. Huyu hana tofauti na huyu wa kwanza. Kwa atafanya kila anachokifanya aliye katika ibada ya haji, isipokuwa hata tufu wala hatafanya sa'i baina Safa wal Marwa, bali atasubiri mpaka atakapotahirika ndio atafanya tawaf na sa'i. Na hali ya tatu ni mwanamke ambaye yuko katika hali ya tahara, akaja akafanya tawaf yake, akimaliza tawaf kabla ya kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa ikamjia ada yake. Hapa ataendelea kama kawaida, atafanya sa'i baina Safa wal Marwa amalize, kisha ataendelea na matendo mengine ya haji kama kawaida. Kwa hiyo atakuwa kama mahujaji wengine ambao hata wale ambao hawakupatwa na ada ya mwezi katika wanawake. Kuna suali wameulizwa ulama wa al-lajnatu ad-daima, ma hukmu hajjati al-haidh, ni ipi hukmu ya hija ya mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi? Faajabu, wakajibu suala hili, na nitamalizia na jawabu hili kisha tufunge kikao. Alhaidhu la yamna'u min alhajj, mwanzo ieleweke, ada ya mwezi haimzuii mwanamke kutokamana na ibada ya hija. Kwa hiyo yaweza kuhiji akiwa katika ada yake ya mwezi. Wa ala man tuhrim wa hiya haidh an ta'tiya bi a'mali alhajj, na ni juu ya yule anayehirimia akiwa katika ada yake ya mwezi awe atayafanya matendo ya haji yote. Ghaira annaha la tatufu bilbaiti illa idha inqata'a haidhuha waghtasalat, isipokuwa hata tufu katika Alkaaba mpaka itakapokatika ada yake ya mwezi na atakapooga. Akishajitahirisha basi aweza kufanya tawafu yake. Wahakadha nufasa, na hukumu hii pia yamgusa yule mwanamke aliye katika damu ya uzazi, sababu ahkam zinazofungamana na ada ya mwezi pia zafungamana na damu ya uzazi. Fa idha jaat bi arkani alhaji fahajjuha sahih, kwa mwanamke huyu akifanya zile nguzo za haji, haji yake ni sahih hata akiwa katika ada yake ya mwezi. Nafikiri kwa jawabu hili fupi na yale maelezo tuliyotanguliza yatosheleza. Kuna maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ambayo ni marefu, lakini yarejea katika hayo maelezo tuliyoeleza kwa ujumla.
Kwa hizi ndio ahwal anazokuwa nazo mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi. Asitatizike, haji yake itasihi biidhnillahi taala maadamu atatekeleza yale anayotekeleza Muislamu akiwa katika haji, na ikiwa bado hajafanya tawaf na sa'i, basi atakapotahirika atafanya tawaf na sa'i yake. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.